Time ya kusimama hapa mbele ya kamera kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan hapa kwetu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania kwa ukubwa ule ambao pia unapaswa kupata na kufahamu pia. Tunaamini Dar es Salaam sasa hivi kuna hali fulani hivi ya mvua mvua inaendelea. Jumatatu ilinyesha mvua fulani hivi kubwa. Jana tukalishuhudia jua, lakini leo pia kuna mvua kubwa sana inaendelea hapa, lakini hiyo haijasababisha wenetu fulani hivi wa moja kati ya kampuni ya ulinzi jana kuweza kuingia kwenye studio ya producer S2kizzy na kufanya uharibifu wa vitu kama ambavyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sio uharibifu wa vitu tu, bora ingeishia hapo, na kutembeza kichapo pia kwa baadhi ya watu ambao walikuwepo pale. S2kizzy hakuwa studio, alikuwa ametoka mara moja, lakini alikuwa amewacha wasanii, maproducer, video vixens na watu wengine kwa ajili ya kazi ambazo zinaendelea. Tunafahamu kwamba mara nyingi sana studio zetu wamekuwa wakifanya sessions za usiku kwa sababu kunakuwa kuna utulivu, hakuna movement na nini. Pia sometime pia studio zetu zingine zimekaa karibu na makazi ya watu, so katika kuweka ule utulivu, basi session nyingi zinafanyika usiku. Ndio ambacho kilikuwa kinafanyika pia kwenye studio ya S2kizzy kwa mujibu wa watu ambao wamefika eneo la tukio, na ambacho kiliendelea ni au kinatajwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni uvamizi ambao ulifanywa na security ambao wali kuwepo pale katika kuimarisha ulinzi kwenye sehemu ile pale, na tumeshashuhudia baadhi ya hatua zimeweza kuchukuliwa, lakini ambacho kimenifanya nikae hapa kukuletea wewe ni baadhi ya mastaa wamepaza sauti kwenye hiki ambacho kinaendelea. Tunaishukuru serikali yetu kwani imechukua hatua za haraka sana kwenye kitendo hiki ambacho si kizuri, udhalilishaji na vitendo vingine ambavyo havijakaa sawa kwenye jamii yetu na maisha yetu ambayo yanatuzunguka. Sasa mastaa tofauti wamekuwa wakipaza sauti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwenye hiki ambacho kinaendelea, na alikuwa ni Jacqueline Wolper ambaye alipost video tatu kutoka kwenye media yetu SamMisago TV, ambapo tulifika eneo la tukio asubuhi kabisa mara baada ya kupata taarifa zile pale, na Jacqueline Wolper ambaye yeye aliandika ujumbe wake mrefu ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwanza, kwa hiyo Tanzania imegeuka Nigeria. Ushenzi gani huu? Vijana wanapambana kutafuta maisha, kazi hakuna, hata kama mtu umesoma vipi, alafu mtu from nowhere anakuja kuleta ubabe. Shame on you. Hata kama mna visa vyenu huko, maana tuwezi jua mambo ya hapa na pale. Alafu akaweka kwenye mabano wanawake, lakini why upige watu wote na why muharibu vitu, alafu utakuja kusikia hakuna kesi na vitu vimepita tu. Nyie watu mliopo karibu na viongozi, naomba muonyeshe huu uonevu uliotokea kwa hawa vijana na wapate kusaidiwa. Na wenye mitandao msikalie kimya, hii kapita. It's not fair at all. Sina ukaribu na yoyote, ila naweka sawa, huyu ndio mdogo wangu kaanza maisha yake, then wababe wanakuja kuwarudisha nyuma kirahisi. So huu ulikuwa ni ujumbe mrefu wa Jacqueline Wolper mara baada ya kuanza kusambaa kwa hizi video za studio ya S2kizzy kuvamiwa siku ya leo. Hakuwa ni Wolper peke yake ambaye aliweza kupaza sauti yake, bali alikuwa ni Nandy pia, Billnass na mastaa wengine wengi. Manager wa Diamond Platnumz, Sallam SK alikuwa pia ni mmoja kati ya watu ambao walishindwa kuvumilia kabisa kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. So Diamond Platnumz yeye alishare picha ambayo inaonyesha ni tweet kutoka kwa katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole, ambaye yeye aliandika: tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2kizzy ambako wasanii waliokuwa wakijiandaa kurekodi wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Haikubaliki. Tumesema na jeshi la polisi kuchunguza tukio hili, haki ipatikane na kuwachukulia hatua wavamizi. Muziki ni maisha. So huyu alikuwa ni Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye yeye alitweet kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na hii tweet ndio ambayo pia Diamond Platnumz aliweza kuichukua na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alisindikiza na caption: asante Dr. John Pombe Magufuli, asante Humphrey Polepole, asante serikali yetu ya awamu ya tano kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndio Tanzania tulikuwa tunaitamani wakati wote. Pole sana S2kizzy, ila swala lako liko mikono salama sasa. So Diamond Platnumz pia aliweza kuweka sawa kwenye hiki ambacho kinaendelea kuvamiwa kwa studio za S2kizzy, ambapo kuna watu ambao wanaendelea na shughuli na tuliambiwa pia walikuwa wanajiandaa kwenda kushoot video yao, kwa sababu kuna mavideo vixen na watu wengine wengi. Hakuwa ni Diamond pekee, pia Sallam SK aliweza kuipost ile tweet ya Humphrey Polepole na kuisindikiza na caption, asante kiongozi Humphrey Polepole kwa kuliongelea hili swala, na kiukweli kwa kitendo cha unyanyasaji kilichofanyika haikubaliki kabisa kwenye serikali ya JPM. Ni zaidi wamechukua kazi za wasanii ambazo zilikuwemo kwenye laptop na hard drive ambazo wasanii wametumia muda wao mwingi kwenye utunzi wa ala, uandishi na uimbaji. Kiukweli wanastahili kuwajibishwa. Okay, mara baada ya Salam pia kuposti hivyo, nikaenda mbali zaidi kuendelea hata kufahamu mastaa wengine kina nani ambao wameguswa na hiki ambacho kimetokea. Alikuwa pia ni Nandy ambaye yeye alipost picha ya S2kizzy na kuandika, pole sana Zombie, jua kuwa you are the baddest na unafanya kazi kubwa kwa vijana kufikisha ndoto zao za muziki. Ifike mahali hivi vitu viangaliwe kwa jicho la karibu. Vijana tunajitahidi sana kupambana, inaogopesha, unakaa unawaza we itokee lini, kurudishana nyuma tu. Pole wote mliojeruhiwa. So hiyo ilikuwa ni post ya Nandy, pole ya Nandy kwa S2kizzy na mastaa wengine wengi ambao waliweza kutoa pole zao kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini taarifa ambazo zimenifikia sasa hivi pia ni kutoka kwenye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na ni kutoka kwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ambaye anafahamika kama Mambo Sasa, ambaye ametoa taarifa za uvamizi huu na anasema tayari wanamshikilia mtu mmoja kati ya 17 waliovamia studio za S2kizzy kwa kujifanya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Si unanielewa? Na baadaye kamanda Mambo Sasa amesema kuwa ameagiza wasanii waliokamatwa waachiwe huru mara moja na hilo genge la wauni liendelee kusakwa. Hao sio polisi jamii. Hakuna polisi jamii wanaoweza kufanya kazi peke yao bila baraka ya viongozi wa serikali. So watu wote 17 watapatikana na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na hii ni taarifa rasmi kutoka kwenye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo Mambo Sasa amesema kwamba mmoja kati ya watu ambao wamevamia studio wameweza anashikiliwa na jeshi la polisi na mambo mengine yataendelea. So ni kitendo fulani hivi ambacho ni cha kukemea sana, sio kizuri kwa Tanzania yetu kufanyika vitendo kama hivi. Tumezishuhudia hizi zinatokea nchi za wenzetu, watu wameanza kujiuliza, tumekuwa Nigeria sisi au inakuwaje tena, mbona watu wanapigwa hivi na vitu vingine vinatokea, alafu watu wamekaa tu wametulia. Lakini tunaona hatua zimeanza kuchukuliwa na vitu vingine. Nini hasa unaona kifanyike kwenye hiki ambacho kinaendelea ili matukio kama haya yasizidi kujitokeza zaidi na zaidi? Na asante.